Unirehemu ee Bwana Mungu wangu, maana mimi ni mtumishi wako. Unisamehe, unikomboe, mimi niliye dhaifu. Maana dhambi yangu ni kubwa mbele zako. Moyo wangu huumia na kusononeka. Nguvu za mwili wangu hunyong'onyea sababu ya matunda ya msukumo wa mwili wangu, iletayo majuto na simanzi kubwa moyoni mwangu. Maana uovu ni sawa na ukuta mkubwa umtengao mwanadamu na muumba wake. Hata ingalipo amani tele nyumbani mwa Bwana, fungu la waovu ni hofu na mashaka tu. Pokea toba yangu, pokea na ungamo langu. Nimekosa sana, rehema na neema yako isinipungukie. Maana nijaposikiliza nyimbo elfu, hazitoshi kuupa furaha moyo wangu. Nijapokula na kunywa na kujifurahisha kwa unono, pasi na uwepo wako ndani yangu, mimi ni mtu bure. E mwili wangu, kwa nini kunitesa kiasi hiki? Kwa nini kunitenga mbali na yeye aliye amani yangu? Furaha yangu i katika Bwana, roho yangu na nafsi yangu hupata utulivu uweponi mwake. Bali mwili hushindana na roho yangu, hata nafsi yangu kusita katika mawazo ya njia mbili. Huyatamani mema na yaliyojengefu rohoni mwangu, bali mwili huitamani anasa na mambo ya uangamivu huwa ndiyo kipaumbele chake. Wewe mwili ni mavumbi tu, wala fahari yako na uzuri wako si kitu kidumucho. Japo kuvika mavazi mazuri ya kupendeza, japo kupaka mafuta mazuri na manukato yanukiayo, japo kuvika lulu, vito, fedha na dhahabu, hata hivyo shimo la kaburi ndilo fungu lako, harufu mbaya ya kuharibika kwako. Ujapokuwa chakula cha buu na funza, ni nani atakayeutamani uzuri wako? Majumba mazuri yapendezayo, hayo yote utayaacha. Magari mazuri uyaendeshayo na pumzi njema uipumuayo, hata hivyo ardhini utarejea, wala kumbukumbu lolote juu yako halitakuwapo. Kiburi cha uzima, majivuno na maringo ulionayo, sura na umbile lako jivuniavyo, ni nani vitamfaidia uwapo maiti? E nafsi yangu, mtukuze Bwana, na roho yangu ilihimidi jina lake takatifu. Maana Bwana ni fungu la uzima wangu, tumaini langu nijapolala mauti, na hakikisho la zawadi ya maisha katika mwili mpya. Nijapopata fedha, mali na ulimwengu wote, anasa, vinono, mafuta na mvinyo ipendezayo, nijapopata wanawake elfu wavutiao wenye maumbile, sura na sifa nizitamanizo, nijapojenga majumba elfu na kukaa ndani yake, mahekalu, bangalo na ramani zistaajabishazo, nijapokuwa maarufu na kujulikana na wengi, vyombo vya habari, mitandao na mataifa pia, nijaposafiri nchi nyingi kwa ndege na merikebu na kuzuru mbuga, makumbusho na maeneo ya burudishayo, nijapokuwa na wingi wa mifugo na mashamba, ng'ombe, mbuzi, kondoo na mazao mengi, hata hivyo hayatoshi kunipa amani nafsini mwangu, maana roho yangu bila Yesu mimi ni mtu bure.